Hello.
Hello Bwana Gidi.
Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako ndugu yangu?
Sasa ilikuwa juzi nilikuwa na matanga nyumbani.
Mm. Mhm.
Sasa nikatoka nikaenda kwa harakati ya kutafuta transport ya kuenda nyumbani matanga, nikaacha mke wangu kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Sasa mi kwa harakati ya kumwacha kwa nyumba, mi kutoka, kumbe pia yeye akatoka hiyo asubuhi tu.
Mm.
Sasa venye nilitoka asubuhi, yeye akatoka, nikashindwa kwani ameenda wapi?
Mm. Alikuwa anajua tayari umeshaenda.
Alikuwa amejua nishatoka.
Mhm.
Sasa kujaribu kumupigia simu hataki kushika, kumupigia tena akakata, ikabidi nikaweka simu yangu private ndio ili labda anaweza shika hiyo namba juu haionyeshi namba yenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kupiga nikapata msichana mwingine ndiye anashika simu na ananiambia ati ni dada yake, na huku mahali tunaishi dada yake hakuna dada yake mwenye ako huku.
Mhm. Mm.
Sasa mi kujaribu kumuulizia akaniambia ati mimi ni sister yake amekuja kunitembelea na yuko tumemtuma kwa duka.
Mm.
Kumbe hata si hivyo, naliaka alikuwa mpee huyo msichana mtoto na mwenyewe ameenda kwa boyfriend mwingine, tuseme ni kijana tu
Mhm. Kijana hapo mtaani.
hapo tu mtaani kwa plot.
Mm.
Sasa kujaribu kufuatilia kufuatilia, ikabidi nikatoka hapa mahali nafanya usiku kitu saa 4.
Mm.
Sasa mi kuenda huko hiyo saa 4 ya usiku nikafika, nilimpigia simu sasa kupeleleza mahali yako, nikasimama kwa geti ya plot.
Mm.
Nikaona anatoka usiku kwa nyumba ya jamaa mwingine, akaenda kwa huyo msichana akachukua mtoto akarudi kwa nyumba.
Ukamwona.
Nikamuona kabisa akirudi paka kwa nyumba. Unajua huku nafanya kazi kwa boma ya mtu but sikuwa nimefunga geti.
Mm.
Akakuja direct mpaka kwa nyumba na akaingia kulala. Mi nikatoka hapo hiyo time usiku nikaenda kuuliza huyo jamaa, bwana, shida yako ni nini mbaya na bibi yangu?
Mm.
Jamaa akaniambia ati mi bibi yako aliniambia ana bwana.
Ah.
Sasa venye aliniambia hivyo ikabidi nirudi niulize wife kwa nyumba, bwana.
Mm.
Sasa wewe unafanya hii ni mzuri?
Mm. Mhm.
Na huwa wana communicate kwa simu. Mimi kumuomba simu akaruka kwa gate mbia akakimbia akaita jirani ati nimemfukuza.
Mm.
Akaniambia fungua gate mimi nichukue mtoto wangu niende penye naenda.
Mm.
Na akatoka tu hiyo usiku hadi wa leo.
Hajairudi.
Sasa nimejaribu kufuatilia nimepata anaishi kwa ploti ingine na ananiambia ati nibebe vitu twende tuishi na yeye kwa ploti kwa hiyo nyumba yenye anakaa.
Mm. Ai, anakwambia wewe uame mali huko uende uishi naye mahali amehamia.
Kwa hiyo ploti ati niende nikae na yeye, na mimi kwetu wawezi kuruhusu ukae kwa nyumba ya bibi.
Mm.
At least mimi nichukue nyumba nimwambie kuja tukae kwa hii.
Mm.
Sasa mi hakuna venye naweza enda nikae na yeye kwa ploti. Juu sasa siwezi elewa ni nani huwa anamlipia hiyo nyumba ama.
Mm. Sasa ulikuwa unataka namna gani? Unataka tukusaidie namna gani ndugu?
Mi nilikuwa naomba tu mnisaidie kaa tunaweza rudiana na yeye, na kama kukaa kwa boma hapa mahali nafanya ni ngumu kwake, nitafute pesa hii mwezi at least kaa nitachukua nyumba basi tukae na yeye, labda kitu imemshinda ni kukaa kwa hii boma hapa mahali nafanya.
Mm. Kwa hivyo wewe umemsamehe kwa hii tabia ya kwenda kwa mwanamume mwingine.
Mi hiyo nimemsamea na bado nampenda.
Mm.
So ningependa tu at least turudiane tukae na yeye. Juu unajua nilimpata na mtoto mmoja tukazaa na yeye mtoto mmoja.
Huyo mtoto mwingine yuko wapi?
Huyo mtoto mwingine yuko nyumbani.
Huyo ambaye alikuja naye. Kwa hivyo huyu ambaye alichukua juzi, huyu mmepata na yeye eh?
Huyu tulipata na yeye.
Na nimeona amekushinda kwa umri wa kwa miaka 2 hivi.
Ukweli kabisa.
Na hii hauna tatizo lolote, si kwamba anakuangalia ni kama uko chini yake na mambo kama hayo.
Hiyo ina shida kabisa.
Hiyo haijai kuwa shida eh? Okay, na huyo jamaa vile umeongelesha yeye alisema alikuwa anafanya nini na huyo bibi yako?
Mi aliniambia tu ati alienda huko asija alikuwa anamuomba pesa ya nini.
Mm.
Juu alikuwa ameniambia anataka kusuka.
Mhm.
Nikajaribu kumpeleka saloon.
Mm.
So kurudi siku alitoa hiyo nywele akaniambia anataka kunyoa. So hata nikaenda kwa kinyozi nikalipa pesa anyoe hiyo siku sasa yenye aliendea kwa huyu mwanaume but hakuja kunyolewa.
Mm. Lakini ulikuwa unashughulikia mahitaji yake yote.
Nilikuwa namshughulikia kabisa, hata mtoto mwenye ako nyumbani nilikuwa nikipata pesa lazima nimtumie juu mtoto anakaa na mama yake.
Mm.
Na huyo mtoto si wangu.
Haya, shikilia basi kidogo tumtafute mwanadada na tuone kama mtaelewana, eh?
Ni sawa sawa.
Aya, usikate simu tafadhali, eh?
Hello.
Hello, Naliaka.
Yes.
Habari ya leo?
Niko mzima.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna shabiki wetu hapa anaitwa Samuel.
Eh.
Ametutumia SMS anasema mulikosana kidogo na anaomba kama tunaweza mpatia nafasi ya kuombe msamaha kama alikukosea ili muone vile mnaweza rejesha mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Yuko hapa kwa line. Samuel, ongea na mke wako.
Yes. Yes, hello Naliaka.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Niko mzima.
Sasa
Mm.
ile mambo ulikuwa unaniambia ya kukuja huko kwa plot,
Mm.
ati tukuje tuishi na wewe hapo hivyo kwa plot. Mimi nimeona hiyo siwezi kabisa.
Mm.
Alafu maybe kama kuna penye nimekukosea,
Mm.
mi naomba tu unisamee juu nakupenda sana na siwezi kuacha ukae hivyo, na si unaona tu mato venye yako.
Mm.
Sasa siwezi acha ukae hivyo alafu mi nikae hivi, hiyo si mzuri.
Mm.
Sasa sijui wewe ulikuwa umeamua aje.
Wewe tulisikilizana aje na wewe kitu ya kwanza? Uliniuliza nini juzi nikakujibu?
Kwani uliniuliza nini?
Wewe si nilikwambia kama ni kwa plot tutakaa, lakini huko mahali penye huko mimi sioni kama naweza make kurudi huko tena. Mm. Kwa juu kuongea kwako saa zingine unajua kuwa yani huwa inanikasirisha kabisa. Kama jana ilinikasirisha, iliniuma sana. Mpaka nikashindwa, kwani unanitauti ni kama mwenye niko na wanaume wengine au nini? Mpaka imebidi nimeongea na Baba Mato saa hii. Nikamwambia kama mimi nimpelekee mtoto, akaniambia ndio anatoka kwao leo, ataona kama atamiki kuja kuangalia mtoto wake.
Mm. We, alafu
Mm.
sasa si mi labda nichukue nyumba basi tukae na wewe juu mi siwezi kaa na wewe kwa nyumba yenyewe umechukua. Si unaona?
Sijakataa, lakini unajua hapa vile tulikuwa tumeongea na Susan. Sasa mimi tatoka aje hapo na tulikuwa tumeshaongea na Susan kitambo.
Sijasema utoke hapo, hata naweza chukua nyumba kwa hiyo plot,
Mm.
but mi ndio nikuwe nalipa nyumba juu siwezi kaa kwa nyumba wewe nalipa, unaona?
Mm.
Eh.
Ni sawa.
Sasa wewe umeamua aje? Nitachukua nyumba ama
Wewe kama unataka kuchukua nyumba, wewe chukua nyumba. Mimi siwezi kukataza kuchukua nyumba. Wewe chukua nyumba.
alafu tutakaa na wewe ama? Unajua unasemanga vitu hivyo ati chukua nyumba na sijui uko serious ama.
Tuliongea aje Sam? Si nilikwambia vile niko.
Sijakataa, lakini
Mm.
nichukue nyumba tutakaa na wewe kwa hiyo nyumba ama? Unajua hiyo ndio nataka tu nijue. Haina haja niharibu pesa kuchukua nyumba alafu nikae peke yangu.
Ni utameki kulipa nyumba zote mbili.
Si nyumba mbili.
Mm.
Si tunalipa nyumba moja, sasa tutalipa nyumba mbili aje surely tu. Sasa hiyo itakuwa bibi na bwana gani yenye kila mtu anakaa kwa nyumba yake?
Mm.
Eh.
Ni sawa.
Sasa ni at least nikilipa nyumba moja na tunakaa ndani yote, lakini isikuwe hiyo yenye ukomo.
Mm.
Eh.
Ni sawa.
Sasa nitachukua.
Okay, ngoja kidogo. Naliaka.
Yes.
Huyu ndugu ametueleza eti alikufumania umeenda kwa jamaa fulani jirani.
Mm.
Ni kweli ama si kweli? Na huyu jamaa alikuwa nani wako?
Hapana, si ati nilienda kwa jamaa, unasikia?
Mm.
Nilikuwa nimeenda kwa sis,
Kwa dadako.
kwa dadangu nikamweleza, aliniacha kama nimefua nimeanika manguo.
Mm.
Na tulikuwa tumekosanako naye kidogo. Imagine kiti mtu anakufukuza usiku saa 7 ya usiku na mtoto, imagine, na niko na mtoto wa miezi 4, surely inafanyikwanga hivyo saa 7 ya usiku.
Mm.
Amenifukuza mara tatu. Sasa hii mara ya tatu nikasema siwezi kaa naye kwa sababu vitu zenye ananifanyia kunitusi kwenye ananitusi, alafu badala mtu akufukuza mchana na kufukuza usiku na mtoto.
Mm. Mm.
Nikasema kama mtu hakutaki nili akwambie tu sikutaki, rudi mahali penye ulikuwa.
Mm. Mm.
Nikatoka huko nikakuja nikaongea na landlord akanifungulia nyumba.
Mhm. Mm.
Ndio sasa nimeingia kazi, ndio nilikuwa nimeona vile nimeingia kazi, hiyo kazi maybe itanisupport, ndalipa nyumba, ndasaidia mama nyumbani. Kwa juu kusumbukana kwenye nasumbukana kiti, mtu ananifukuza usiku na mtoto.
Mm. Mhm.
Unajua kitu pata inaniuma kwa roho yangu sana.
Kweli.
Mm. Alafu anaongea ati mambo na wanaume, sijui wanaume nini. Sasa mimi nashindwa ni wanaume. Mimi naweza kuwa na mtoto alafu nishinda nikisunguka nje, yeye anafuata vitina za watu.
Kwa sababu anatuambia ati uliacha mtoto kwa msichana mwingine ndio ukaenda kwa huyo jamaa, ati hiyo siku akachungulia kwa gate akaona unatoka kwa huyo jamaa na ukarudi kwa huyo msichana ukachukua mtoto alafu ndio ukaenda ukarudi nyumbani.
Mm. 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 Na sasa kama alikuwa ameniona kiti nimetoka kwa nyumba ya mwanaume, kwa nini hakukuja aulize huyo jamaa, kwa nini unachukua bibi yangu? Eh?
Anasema aliuliza huyo jamaa ati huyo jamaa akamwambia eti wewe ndio uliambia huyo jamaa ati hauna mtu.
Mm. Mm.
Hivyo ndio ametuambia.
Ai, hiyo hapana, na hiyo ni uongo. Unajua ananisingizia kitu yenye mimi sijui. Kama nataka nikuwe na mwanaume basi aniambie tu vile yako basi pia mimi nijipange basi.
Mm.
Kama nikukaa kuvyangu nikae kuvyangu. Kuliko kunisingizia kitu yenye si haifai na niko na mtoto mdogo kwa nyumba.
Mm. Mm. Huyu ni mtoto wa miaka mingapi?
Niko na mtoto wa miezi 4.
Oh, 4 months.
E, na ni kijana. Unajua nilizaa na Mkisii mtoto na akakataa mtoto akatoroka akaenda kwao.
Mm.
Sasa mimi ndio huwa natili na mtoto.
Huyu mtoto mwingine ndio yuko nyumbani, yuko kwenyu ama kwa kina huyu?
Ako nyumbani.
Kwenyu.
E,
Ah, okay. Na anasema huwa anashughulikia huyu mtoto.
e,
Okay. Kwa hivyo sasa uamuzi wako ni gani? Kwa sababu yeye anasema shida yake ni kuhamia mahali umehamia. Sasa wewe umeamuaje?
mm.
Bado unampenda, mngependa mrudiane ama bado uko na wasiwasi?
Sasa mimi chenye mimi nimeonea.